Stori ya ujauzito wa Hamisa Mobetto inazidi kuchukua sura mpya kila panapokucha, wakati skendo ikiendelea kukua kwamba huenda huu ujauzito ukawa wa Diamond Platnumz. Dada yake Diamond, Esma, ameamua kufunguka kupitia akaunti yake ya Instagram. Ni rafiki yangu mzuri tu, tunatembeleana na pia tunaalikana hata kwenye mashughuli. Maskini mwenyewe kajiamlia kujiongezea mtoto wake wa pili, japo na misukosuko yote. Akaniambia, Esma, watoto ndio maisha yangu na familia yangu, lakini timu wakayazua na yakazua na kumpatia mababa kibao tumbo lake. Je, hamfikirii hata hali yake jamani, kama sio mwanamke mwenzenu? Mi nachojua mwenyewe ndo anajua baba wa mtoto ni nani. Sisi hayo hayatuhusu. Tunachojua tunampenda, basi alivyo. Ukimpenda mtu mpende kama yeye, tabia yake iache, usiweke chuki au kusababisha wengi wamchukie. Ifike mahali tuishi maisha yetu, tuachane na utimu. Mimi nampenda kama yeye. Hiko sio kitu pekee ambacho Esma ameamua kukizungumza wiki hii, lakini pia ameamua kuizungumzia familia ya Diamond pamoja na mke wake ama mchumba wake Zari the Boss Lady. Ameandika, maskini familia yao mmeisakama na kujisahau kabisa, hata mkasahau wako katika wakati gani. Da, mnafuatilia mtu mpaka uvunguni na mmeshawapa watoto mababa kibao, lakini siku zote imani yao ni moja tu, tunasimama imara na hatuteteleki. Kila mnavyojitahidi ndio kwanza kama mnazidi kuwafanya upendo unaongezeka. Mi nawapenda sana, tuigeni mifano kutoka kwa mwanamke mwenzetu, sio kidogo sikutaki. Wamama zetu waliishi hivi kwa wazazi wetu. Simama imara na familia yako. Lakini hajaishi hapo tena, amemuingiza tena Wema Sepetu kwenye picha. Kaweka picha yake na kuandika, oh, kaone mimi namuitaga chafujo, rahisi kukasirika na atakununia utajuta. Nakwambia, lakini baadaye ukikutana naye unaweza ukashikwa na butwaa, atasahau kila kitu, atakukumbatia, utakisiwa wewe hadi raha. Ila sasa wanatimu wakiamua kuweka sumu yao utajuta. Inafikia wakati mtu unaona kapicha kazuri unashindwa hata kucomment sababu ya ulimwengu. Ifike mahala jamani, tuwe na uhuru na maisha yetu. Hawa ndio watu wetu. Nitaenda News Cafe nitaonana naye, nitaenda msibani nitakutana naye, nitaenda kwenye harusi nitakutana naye, nitapata shida ghafla nitadondoka, atakuwepo na wenzie ataniokota. Nitapata shida kubwa isiyosaidika peke yetu, lakini ataomba watu watatusapoti. Ifike mahala timu kwa timu, penda chako kama chako, na simama kwa mtu wako na usimpangie mtu afanye unachotaka. Mimi nampenda kwa kweli. Unaonaje message zote hizi za Esma Platnumz ambazo amezituma, kwanza kwa Hamisa Mobetto ambaye anamuelezea kama rafiki yake, licha ya skendo ambayo inaendelea sasa hivi kwamba huenda ujauzito ambao anao sasa hivi ni wa Diamond, lakini pia namna ambavyo amemzungumzia Zari wifi yake ambaye pia kumewahi kuwepo na tetesi kwamba sometimes huwa hawaelewani yeye pamoja na mamake, yani mamko wake Zari. Lakini pia ex wa Diamond ambaye ni Wema Sepetu pia kuona kwamba bado anaendelea kuwa karibu naye. Wanasema kwamba ushemeji haufi pamoja na uwifi haufi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu kuwa karibu na Wema naona it's all good, kwa sababu kama hivyo kwamba ushemeji na wifi huwa haufi. Subscribe kwenye channel hii ili uweze kupata mengi mengi zaidi. Lakini wewe pia ni mmoja wa watu ambao wana access ya kusema chochote ambacho unaweza ukachangia kwenye hiki ambacho tumekizungumza.